Kulikuwa na usiku mzito katika mji wa Sumbawanga, upepo ukivuma kwa sauti ya kutisha kana kwamba unaleta ujumbe wa siri. Wakazi wa maeneo ya pembezoni walianza kusimulia habari za ajabu: ng'ombe kupotea bila alama, mbwa kulia usiku kucha na kivuli kikubwa kilichoonekana angani. Siku moja alifika mgeni wa ajabu kijijini. Alitokea upande wa mbali, watu wakasema ametoka Korea. Hakuwa akizungumza sana, lakini macho yake yalikuwa makali, kana kwamba yanaficha jambo. Alijitambulisha kwa jina la Kimaro, ingawa jina hilo halikufanana na mwonekano wake. Wenyeji walimkaribisha, lakini tangu alipowasili mambo yalianza kubadilika. Ng'ombe walipotea zaidi, na baadhi ya mashuhuda walidai waliona kitu kikubwa kikiruka juu angani usiku, kama mtu, lakini si mtu wa kawaida. Usiku moja, kijana mmoja jasiri aitwaye Juma aliamua kufuatilia. Alichukua tochi na kujificha karibu na zizi la ng'ombe. Saa 6 za usiku, upepo ulianza kuvuma kwa nguvu na ghafla kivuli kikubwa kilishuka kutoka angani. Juma alitetemeka alipogundua kile kiumbe kilikuwa kinajigeuza. Mara kilionekana kama mnyama, mara kama binadamu, na kwa mshangao mkubwa kilifanana na yule mgeni Kimaro. Kiumbe kile kilimchukua ng'ombe mzima na kupaa naye angani kana kwamba hana uzito. Juma alibaki ameganda kwa hofu, akijua sasa kuwa kijiji chao hakikukabiliwa na mnyama wa kawaida, bali mzimu mwenye nguvu za ajabu aliyejificha katika mwili wa mgeni. Asubuhi ilipofika, Juma alikusanya ujasiri na kuwaeleza wazee wa kijiji. Lakini kabla hawajachukua hatua, Kimaro alitoweka ghafla na nyuma yake akaacha alama zisizoeleweka ardhini, alama ambazo zilionekana kama ishara za uchawi wa mbali.
Sikuogopi. Wewe ni nani katika kijiji chetu na umekuja kufanya nini?
Baada ya kutoweka Kimaro, kijiji kizima kilitawaliwa na hofu. Hakukuwa tena na amani usiku. Kila mmoja alijifungia ndani mapema na hata moto wa nje haukuwashwa kama zamani. Juma akiwa bado na hofu lakini akijawa na shauku ya kujua ukweli, aliwaongoza wazee hadi pale alipoona zile alama za ajabu ardhini. Wazee walizitazama kwa makini, wakaanza kunong'ona kwa lugha ya zamani ambayo vijana wengi hawakuielewa. Mzee mmoja aliyeheshimika sana, Mzee Mwakalebela, alitoa uamuzi mzito. "Huyu si mzimu wa kawaida," alisema kwa sauti ya chini. "Huyu ni kiumbe aliyejificha ndani ya mwili wa binadamu na huenda aliletwa hapa kwa kusudi maalum." Usiku huo huo walifanya tambiko la jadi ili kujilinda. Walichoma miti maalum na kunyunyiza dawa za asili kuzunguka kijiji. Lakini walipofika katikati ya ibada, upepo mkali ulivuma ghafla, moto ukazimika kwa nguvu isiyo ya kawaida. Ndipo sauti nzito ilisikika juu angani. "Sijaja kwa bahati mbaya." Wote walitetemeka. Kutoka gizani, kile kivuli kikashuka taratibu. Safari hii hakikujificha. Kilikuwa kimechukua umbo la Kimaro, lakini macho yake yalikuwa mekundu kama moto na mwili wake ulionekana kubadilika badilika kama moshi. Juma alikusanya ujasiri na kupiga kelele. "Wewe ni nani? Unataka nini hapa?" Kiumbe kile kilitabasamu kwa sauti ya kutisha. "Mimi si Kimaro. Kimaro alikuwa mlango tu. Mimi ni nguvu iliyotoka mbali zaidi na nimekuja kuchukua kile kilichoachwa hapa zamani." Wazee walishangaa. "Kilichoachwa zamani?" Mzee Mwakalebela aliuliza kwa hofu. Kiumbe kilinyanyuka juu kidogo, kikizunguka kama upepo. "Miaka mingi iliyopita, kuna kitu kilifichika katika ardhi hii. Nguvu kubwa ambayo binadamu hawakupaswa kuigusa. Sasa nimekuja kukichukua." Ghafla ardhi ilianza kutikisika. Mahali pale pale pa alama za ajabu, ardhi ilipasuka kidogo na mwanga hafifu wa ajabu ukaanza kutoka chini. Watu wakaanza kukimbia kwa hofu. Lakini Juma hakukimbia.
Alisimama pale akimtazama yule kiumbe moja kwa moja, akijua kuwa huu haukuwa mwisho, bali mwanzo wa jambo kubwa zaidi. Na kabla hajafanya chochote, ardhi ilipasuka zaidi na kitu kikaanza kutoka ndani.
Walidhani nguvu za giza zimefungwa milele.
Lakini usiku mmoja ardhi ilifunguka. Kimbieni! Ardhi inapasuka! Kimbieni!
Ardhi ilipozidi kupasuka, moshi mweusi ulianza kutoka kwa nguvu kana kwamba kuna moto mkubwa chini ya kijiji. Watu walikimbia huku wakipiga kelele, watoto wakilia na mbwa wakibweka ovyo. Lakini Juma alibaki amesimama. Kutoka ndani ya lile shimo lilianza kuinuka sanduku kubwa la ajabu lililofunikwa kwa minyororo ya zamani. Lilikuwa na alama zile zile ambazo Kimaro alikuwa ameacha ardhini. Mzee Mwakalebela alipoliona, uso wake ulibadilika ghafla.
Hapana, haiwezekani. Mzee, unaliona hili sanduku?
Mzee akavuta pumzi nzito.
Ndani ya sanduku hili tumefunga nguvu za giza lisifunguliwe milele.
Walisema siku likifunguliwa, kijiji kizima kingeangamia. Kabla hawajaendelea, yule mzimu aliyekuwa katika mwili wa Kimaro alicheka kwa sauti nzito iliyotikisa miti.
Na leo ndio.
Minyororo ya lile sanduku ilianza kukatika yenyewe mmoja baada ya mwingine. Crack! Crack! Upepo mkali ulivuma. Ng'ombe waliokuwa mbali wakaanza kulia kwa hofu. Ndipo watu wakaona jambo la kutisha zaidi. Mizoga ya ng'ombe waliopotea ilianza kuonekana angani, ikizunguka juu ya kijiji kana kwamba kuna nguvu isiyoonekana inayowabeba. Wananchi walipiga magoti kwa hofu. Juma akiwa anatetemeka, alichukua fimbo ya moto kutoka kwenye tambiko na kuisogeza karibu na sanduku.
Lazima nijue kilichomo ndani.
Lakini kabla hajaligusa, sauti ilisikika ndani ya sanduku.
Usifungue.
Alirudi nyuma kwa mshangao. Sauti ile ilikuwa ya mwanamume, mwanamke. Mzimu ule ukafoka kwa hasira.
Nyamaza!
Macho yake yakawa moto mkali. Nyamaza! Ndipo kila mtu akagundua jambo la kutisha. Kulikuwa na roho nyingine imefungwa ndani ya lile sanduku, na huenda ndiyo iliyokuwa ikizuia nguvu ya yule mzimu kuharibu kijiji. Lakini kabla Juma hajajua afanye nini, sanduku lilipasuka katikati, na mkono mweupe wa ajabu ukaanza kutoka ndani taratibu. Je, ni nini kitaendelea? Usikose sehemu inayofuata.
Uka. Kimbieni! Hii si mwisho. Nitapigana mpaka mwisho.
Upepo ulivuma kwa ghadhabu, ukibeba vumbi na majani juu angani. Anga liligeuka kuwa jeusi, radi zikaanza kupiga bila mvua.
Hii ni nini tena?
Ardhi inafunguka. Roho za zamani zimeamka.
Mwili wake unaangaza. Hizo si nguvu za kawaida. Ninaweza kuisikia nguvu hii ndani yangu.
Juma alisimama imara, mwili wake uking'aa kwa mwanga ule ule uliotoka ardhini. Miguu yake ilikuwa imekita kana kwamba nguvu ya dunia yenyewe ilikuwa ikimpitisha ndani yake. Kiumbe kilitoa mlio wa kutisha, kisha kikatoweka ghafla, kikaonekana nyuma ya Juma kwa kasi isiyo ya kawaida. Lakini kabla hakijamgusa, Juma aligeuka kwa ghafla, kana kwamba alijua kila hatua yake. "Unachelewa," Juma alisema kwa utulivu.
Huwezi kunikwepa. Ai, Juma, nyuma yako. Unachelewa.
Kwa mkono mmoja tu, Alirusha nguvu iliyofanya kile kiumbe kurushwa mbali.
Ameirusha mbali.
Hii si nguvu ya kibinadamu.
Kikagonga ardhi kwa kishindo. Ardhi ilipasuka zaidi na ule mwanga ukaanza kuenea kama mishipa ya moto chini ya kijiji kizima. Wazee walipiga magoti kwa mshangao. Hii si nguvu ya kibinadamu, mmoja wao alinong'ona. Kiumbe kilisimama tena, safari hii kikiwa kimebadilika zaidi. Umbo lake lilitanuka, macho yake yakawa kama miali mikubwa ya moto.
Unadhani unaweza kunizuia? Hiyo nguvu si yako, ni yangu. Hapana, hii inalinda, si kuharibu.
Ghafla kifaa kile kilianza kuinuka juu zaidi, kikizunguka hewani. Mwanga wake uliunganika na ule uliokuwa ndani ya Juma.
Kinaunganaye.
Haiwezi yani.
Umeunganika nacho.
Na kwa pamoja vikaanza kutoa sauti nzito ya ajabu, kama wimbo wa zamani uliosahaulika. Kiumbe kilishtuka kwa mara ya kwanza. Hapana, haiwezekani, umeunganika nacho? Juma hakujibu. Aliinua mikono yake juu na kwa nguvu kubwa alielekeza mwanga wote ule moja kwa moja kwa kile kiumbe.
Mwisho wako umefika.
Mwanga ulilipuka kama jua. Kiumbe kilipiga kelele kali, kikaanza kuyeyuka polepole kama moshi unaopotea hewani. Lakini kabla hakijatoweka kabisa, kilicheka kwa sauti ya mwisho.
Hii si mwisho. Kuna wengine wanakuja.
Kimya kilirejea. Mwanga ulizimika. Juma alianguka chini akiwa hana fahamu.
Juma ameanguka!
Mwokozi wetu! Harakeni!
Kifaa kile kilirudi polepole ardhini na ardhi ikajifunga kana kwamba hakujawahi kuwa na kitu hapo. Watu walikimbilia kwa Juma wakimzunguka kwa hofu na matumaini. Mzee Mwakalebela alipiga magoti karibu naye, akaweka mkono wake juu ya kifua chake.
Bado yuko hai, atapona. Lakini sasa si yule Juma tuliyemjua tena. Tumekuja.
Mbali kidogo, upepo mdogo ulivuma, ukibeba sauti ya mbali isiyoeleweka. Na chini ya ardhi, kitu kingine kilitikisika.
Hii si mwisho. Nitapigana mpaka mwisho. Haiwezekani. Sanduku limefunguka.
Nilikuambia hutapata nguvu hii milele.
Huyu ndiye Nalemi.
Mkono ule mweupe ulipotoka ndani ya sanduku, upepo wote ulisimama ghafla. Kijiji kikawa kimya kana kwamba dunia nzima imesimama. Taratibu, mwanamke mmoja mwenye nywele ndefu nyeusi alisimama kutoka ndani ya lile sanduku. Macho yake yalikuwa meupe kabisa, lakini uso wake haukuwa wa kutisha, ulikuwa wa huzuni. Mzimu aliyekuwa ndani ya mwili wa Kimaro akarudi nyuma kwa mara ya kwanza. Haiwezekani, alisema kwa sauti ya hasira. Mwanamke yule akamwangalia moja kwa moja.
Nilikuambia hutapata nguvu hii milele.
Wazee wa kijiji wakashangaa.
Huyu ndiye
Mzee Mwakalebela akapiga magoti ghafla. Huyu ndiye Nalemi? Juma akauliza kwa mshangao, Nalemi ni nani?
Miaka mingi iliyopita, Nalemi alimfunga mzimu huu ndani ya sanduku. Kumbe alikuwa akijitoa sadaka kuokoa kijiji.
Lakini ili kuuzuia usitoroke, alijifunga pamoja nao. Kumbe yule mzimu alikuwa ukiutafuta ule sanduku kwa miaka mingi ili ajifungue kabisa. Nalemi akamgeukia Juma.
Kijana, ukitaka kuokoa kijiji hiki, lazima moto wa tambiko uguse mwili wake wa kweli. Mwili wake wa kweli uko wapi?
Juma akauliza. Nalemi akanyoosha kidole juu angani. Wote waliinua macho. Kule juu, kati ya mawingu meusi, kulikuwa na kivuli kikubwa kilichofanana na mnyama mwenye mabawa makubwa, ndiyo sura halisi ya ule mzimu. Ghafla kilishuka kwa kasi kuelekea kijijini. Wananchi wakaanza kukimbia. Juma akiwa na fimbo ya moto mkononi, alikimbia kuelekea kilipokuwa kinashuka. Upepo ulimrusha karibu aanguke, lakini hakusimama. Mzimu ulipofika karibu naye, ulifungua mdomo mkubwa wa kutisha na kutoa sauti kali iliyotikisa ardhi.
Kimbieni!
Leo mwisho wako umefika.
Kimaro akaanguka chini akiwa hana nguvu, macho yake yakirudi kawaida. Na sekunde chache baadaye, kila kitu kikatulia. Upepo ukakoma, mawingu yakatawanyika. Na Lemi akamwangalia Juma kwa tabasamu la mwisho.
Asante. Sasa kijiji kipo salama.
Hatutakusahau kamwe.
Mwili wake ukaanza kutoweka polepole mpaka ukapotea kabisa hewani. Tangu siku hiyo, hakuna mzimu mwingine uliowahi kuonekana Sumbawanga. Lakini wazee wa kijiji bado huwasimulia watoto wao hadithi ya mzimu wa angani aliyekuja kama mgeni wa ajabu na kijana jasiri aliyeokoa kijiji chote.
Mpaka leo watu wa Sumbawanga bado humkumbuka mzimu wa angani
na Juma Shujaa.
Mwisho wa stori hii ya mgeni wa ajabu. Mtunzi ni Aidan Albert Simwanza.